Na kuwa na activities ambazo baadhi ya vyama huwa tunaviona. Na uhai wa hivi vyama vya siasa mimi naamini katika activities zao. Umeelewa vizuri, kwa sababu ndio wananchi wanaona.
Basi tuvipime, Tujipe kazi mjomba kwenye hizi siku 7 zilizoanza jana hizi, tupite mitaani kwetu huko tuangalie.
Asante. Kuanzia jana.
Na mimi ninatamani sana nihudhurie kampeni za vyama hivi, yani nihudhurie vyama hivi 13 vingine, nihudhurie kampeni zao.
Vingine.
Huenda wana mambo mazuri yanatuahidi, lakini sisi hatuwasikilizi.
Au pengine inawezekana ikawa hawajajipambanua ile ya kusikilizwa kabla ya kusema sisi hatuwasikilizi.
Lakini wanafanya.
Basi mimi
Mimi nitatafuta nianze kusikiliza kampeni. Nitaulizia kwanza mtaani kwetu kampeni za Ada Tadea ni wapi kesho niende.
Kama ambavyo wameanza wengine mko wapi na ninyi?
Naulizia Ada Tadea mtaani kwangu pale mnakiwasha wapi kesho? Nije nisikilize hoja.
Sawa bwana. Sasa ndio hivyo leo bwana Ada Tadea wanapiga ngenga za siasa na Samson Charles kuhusiana na swala zima la Kariakoo.
Kuhusu Kariakoo, Kariakoo. Haya, hawa hapa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Asante. Mimi naitwa Juma Al-Hatibu, ni mwenyekiti taifa wa chama cha Ada Tadea na pia ni mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa Tanzania. Kwa kweli sisi tumepokea ajali hii ya maporomoko ya nyumba ya Kariakoo kwa mshtuko mkubwa sana, na jambo hili limetugusa sana kwa sababu walioumia na waliofariki ni ndugu zetu wa Tanzania wenzetu. Kwa hivyo kwa kweli nachukua nafasi hii kwanza kuwapa pole wote wale ndugu na jamaa waliofiwa na ndugu zetu hawa wa Tanzania. Lakini pia nawapa pole wa Tanzania wenzangu pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jambo hili kubwa lililotokezea. Kwa kweli wakati huu si wakati wa kulaumiana, ni wakati wa kukaa pamoja tukawafariji wafiwa na wale waliopata maumivu kwa namna moja au nyingine, lakini pia tukaisikiliza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika wale ambao watakuwa na uwezo wa kuweza kuchangia kwa hawa waliopata ajali. Kwa hiyo sisi kama chama cha Ada Tadea tunatoa mkono wa pole kwa wafiwa wote waliopata msiba huu na mtihani huu.
Naam. Labda Mheshimiwa Mwenyekiti wa Ada Tadea, Mheshimiwa Juma, tunafahamu haya ni masuala vile vile ambayo yanakuwa ni kisera kwenye chama ambacho kinataka kushika dola kama chama chako. Labda tufahamishe Ada Tadea katika sera zake na ilani zake kuhusiana na masuala haya ya ujenzi na makazi. Mnazungumzia nini ya sasa katika masuala ya ujenzi na makazi, hususan katika masuala ya usalama wa majengo ambayo tunaona Rais ametoa maagizo kwamba yote yakaguliwe sasa?
Ni kweli, kwa sababu lazima kwanza kunatakiwa kuwe na plani ya mji, kuwe na idadi ya urefu wa magorofa, kwa sababu hapo zamani unakumbuka wewe kulikuwa magorofa sana sana orofa 5 au 6, lakini leo magorofa Dar es Salaam yamekuwa kama mvua.
Ndio.
Kwa hivyo ni vyema naunga mkono kauli ya Mheshimiwa Rais yakaguliwa haya majumba, kwa sababu kuna wakandarasi wengine viwango vyao vya utaalamu sio vizuri sana. Utakuta kama tukio hili lililotokezea kuna kasoro nyingi sana, mimi si msemaji, lakini kuna haja sasa wakandarasi wakaangaliwa upya, kwa sababu jambo hili litatupotezea nguvu kazi ya vijana wetu na ndugu zetu wa Tanzania.
Naam.
Magorofa Kariakoo sasa hivi ni mengi. Kwa hivyo naunga mkono kauli ya serikali kwamba yakaguliwe yote moja baada ya moja, kwa sababu watu wanahitaji nyumba za kukaa, wanahitaji nyumba za kufanya biashara, sehemu za kufanya biashara, sio mipango, sio kuwatengenezea ajali za kuweza kufa na kuanguka haya magorofa. Kwa hivyo kilichofanyika hapa, mimi nadhani kulikuwa na kasoro nyingi, serikali itatoa takwimu, lakini sasa ni vyema kukawa na idadi maalumu ya ghorofa na kukawa na uangalizi mzuri tokea awali hizi nyumba zinapojengwa.
Japokuwa mtu anaweza akashangaa labda huenda Ada Tadea ingekuwa madarakani hiyo ingejaribu kuwa sera yake. Ukijaribu kuangalia huko nje magorofa ndio habari ya mjini nchi za wenzetu huko. Magorofa makubwa makubwa mpaka yanaingizwa kwenye vitabu vya vinavyovunja rekodi.
Nakubaliana na wewe, lakini tujiulize ujenzi wake unajengwa vipi?
Okay.
Unajengwa kitaalamu zaidi. Kuna magorofa mpaka ghorofa 100, lakini unatumia nondo kubwa sana na fiber.
Okay.
Sio uzito mkubwa wa zege, huwezi kujenga ghorofa 100 ukapandisha zege juu, hiyo itakuwa mtihani.
Sasa.
Zile ni nyumba ambazo kwa wanatumia nondo nyingi na zege nyingi ya kusimamisha zile beam, lakini sehemu nyingine wanaweka fiber. Mimi nimelala Abu Dhabi ghorofa ya 30.
Okay.
Lakini ni majengo ambayo kwa ya kisasa. Ninachosema mimi sio kwamba tusijenge nyumba refu, tujenge nyumba zitakazokuwa na kiwango.
Okay.
Zile ambazo kuwa na nyumba hizo zijengwe maeneo maalum. Kwanza ni kuupima udongo uliokuweko pale, utaweza kuhimili. La pili lakini jengine ni kuangalia ubora wa nondo zilizotumika na ubora wa saruji iliyotumika na hata mchanga uliotumika vile vile.
Sasa.
Tunahitaji tupate mainjinia ambao kwa wenye elimu watakayoweza kusimamisha nyumba za kisasa. Kwa mfano mimi nikwambie ndugu yangu, angalia jengo la BOT.
Ndio.
Ukiliona tu hata kama sio engineer utajua hili jengo ni madhubuti na ni zuri, ni zima. Lakini majengo mengine ukiona unapata wasiwasi.
I say. Sio mchezo. Na labda Ada Tadea, chama cha Ada Tadea, kwa kuangazia zoezi lingine ambalo limetolewa sana maoni la uokoaji. Mnalipi la kusema nyinyi kama Ada Tadea katika zoezi zima la uokoaji?
Kwanza napongeza vikosi vyote vya uokoaji, kikosi cha zimamoto, lakini pia nalipongeza jeshi letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania